Habari mtazamaji unayenifuatilia, ni wakati mwingine mzuri tunakutana kwenye kipindi chetu kizuri hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Siku ya leo tuna mengi ya kuzungumza, lakini leo niko nyumbani kwangu na ninapenda maua. Ninapenda maua. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza haswa wanapopita kwenye peji zangu za Instagram na TikTok, Daflora, maua yako ni mazuri, yana shine na nini na nini, unafanya nini? Mimi maua yananishinda, yanakauka hivyo. Kwanza mimi ninapenda maua, na ukiyapenda maua unatakiwa ujue jinsi ya kuyahudumia. Hata mtu anayependa kulima anajua jinsi ya kuhudumia kilimo chake. Kwanza ukifuatilia vizuri, maua yanaongea, maua yanazungumza, na ndio maana huwa ukiliona limechanua linapendeza, wakati unalihudumia, unapofurahi na lenyewe linafurahi. Lakini huwa haliwezi kufurahi kwenda tu kulimwagia maji bila kulipa chakula. Kwa hiyo watu wengi wananiuliza, unafanya nini maua yako hayaharibiki? Maua yako yanazidi kumea? Maua yangu kweli nyumbani kwangu pako kama msitu, kwa sababu ninapanda maua na maua yangu yanakwenda haraka sana kwa sababu ya mbolea ambayo ninatia kwenye maua yangu. Mbolea hii niliyoshika unaweza kuweka kwenye maji zaidi ya lita 40, lakini weka kwenye maji kifuniko kimoja kwenye maji lita 10, nyunyizia kwenye maua yako, nyunyizia kwenye marage yako, nyunyizia kwenye mahindi yako, nyunyizia kwenye mboga mboga zako za majani, mchicha na kadhalika. Ni mbolea hii natumia kuweka kwenye maua yangu, na naweka mara moja tu kwa mwezi, kwa sababu nikisema niweke kila baada ya mwezi niweke mara mbili mara tatu, yani maua yatakuwa pup. Alafu ni mbolea ambayo haina madhara. Unaweza kuinyunyizia kwenye mboga mboga zako asubuhi na jioni, ukachuma ukala. Ni mbolea iliyotengenezwa kwa kutumia mimea, ni mbolea iliyotengenezwa kwa kutumia masalia ya chakula, ni mbolea ambayo ndani yake kuna vitu ambavyo vimetoka kwenye mizizi, kwenye chakula, kwenye matakataka ambayo tunaona sisi ni matakataka, ndio yametengeneza mbolea hii, na ndio maana unaona maua yangu ni mazuri, maua yangu yanazungumza, yakitikisika tikisika hivyo tu ni kama yanazungumza na mimi. Kwa hiyo ninapenda maua kiukweli, kifupi ninapenda maua. Asante sana mdhamini wetu kutoka kule Jambo Food Product ambao wako Shinyanga, bila kusahau DDF Herbal Clinic ambayo inakuhudumia wewe afya yako kama umeparalyze, una sukari, una pressure, unaumwa mfupa wa aina yoyote, una vidonda vya tumbo, unataka kuongeza kilo, mtoto wako hapendi kula, lakini wewe mwenyewe ngozi yako haivutii, una mwili mkubwa, unatamani kupungua uwe kama mimi, basi tupigie simu, namba zetu naziona, ili tuweze kukuhudumia. Mwili mkubwa hauna adabu, mwili mkubwa unakutia aibu, mwili mkubwa hauwezi kupendeza. Hebu tupate break, alafu nikirudi nitakwenda kuongelea mwili mkubwa una changamoto gani na gani.
Mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe Baridi au joto, zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Ya, nakuja hapo kwenye mwili uliopitiliza. Ukiwa na mwili mkubwa sana changamoto. Ukiwa na mwili mdogo pia sana ambao urefu wako hauendani na kilo zako vile vile ni changamoto. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mwili wa wastani unaoendana na urefu wako, unaoendana na ufupi wako, ili uweze kuvaa upendeze, uweze kufanya chochote, lakini pia uwe mwepesi. Watu tuna majukumu mengi, sio kila mtu anaweza kufanya mazoezi, lakini basi tumia vitu ambavyo vitasababisha mwili wako upungue. Kunywa maji. Mimi nakunywa maji hii chupa zaidi ya chupa 2.5 kwa siku, na ninakunywa maji kidogo kidogo. Ninapoamka kitandani asubuhi, ninakunywa hizi glasi 2 kabla sijapiga mswaki, nakunywa glasi 2 za maji. Nikimaliza ninatoka chumbani, ninatengeneza mwani, nachanganya na biskuti ya Jambo, natengeneza ile pudding, ninakunywa kikombe kimoja cha chai, then ninakula ile pudding kama uji. Ninakula ile, nadhani unaona clip inapita hapo, ndio hiyo pudding natengeneza, ninakula hicho kibakuli. Nikienda kazini, mimi kazi yangu ni kunywa maji. Nitakunywa maji kwa sababu ile inaleta kiu. Mwani, biskuti zinaleta kiu. Kwa hiyo unajikuta unakunywa maji mengi, ngozi yako itakuwa nzuri na vile vile utapungua. Nisikilize hapo kwenye kuvaa sasa, una mwili mkubwa. Usiangalie Flora leo amevaa gauni inayouzwa 300,000. Kumbuka kwamba mimi nimevaa ile gauni ya 300,000 imenipendeza kwa sababu ya mwili wangu. Utakapoona kwamba kunikomoa ukaenda kununua na wewe gauni ya 300,000, yawezekana isikupendeze kutokana na mwili wako. Nunua kitu kinachoendana na mwili wako. Kama wewe una mwili mkubwa, angalia uvae nini kinachoendana na mwili mkubwa. Usikubali una nyama zimezunguka huku mgongoni, una nyama kila mahali, tumboni, ndivyo tayari umeshakuwa. Usijikatie tamaa. Vaa nguo ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya watu wanene. Unakutana na mtu ni mnene, ana tumbo, lakini kavaa, mwanaume kavaa t-shirt imemchora kiasi kwamba akisimama hivi mtu anamuona kama katuni. Au mwanamke amevaa nguo imemshika na huko anajua kabisa mwili wake haumruhusu kuvaa nguo iliyomshika. Mwingine anaenda kununua nguo tu kwa sababu ile nguo inauzwa 700,000, akivaa onekane. My friend, mimi hapa nimevaa gauni. Hili gauni I swear upon the God nimenunua shilingi 40,000. Hili gauni, ngoja nizunguke ulione vizuri. Hili hapa nimelinunua shilingi 40,000. Lakini hapa kichwani na nywele yangu ambayo ukibisha hodi inaitika. Tayari inanipa adabu. Nimepaka lipstick ambayo ni ya gharama. Na mwili wangu sio mkubwa. Nimependeza. Lakini unaweza wewe ukavaa nguo ya bei kubwa sana, 700,000, 600,000, laki ngapi, mpaka milioni. Magauni siku hizi yapo kutoka Uturuki hapo. Hey, dondoka dukani kwa Whitney Fashion ndo utaelewa. Kuna magauni kuanzia laki, 200,000, 300,000 mpaka 700,000. Lakini umevaa lile gauni la shilingi 700,000. Kichwani una nywele zako za mabutu ambayo yakizidi sana ni 30,000 au 20. Alafu huku chini lile gauni pia halija kupendeza. Umepaka lipstick ya 3,500 ambayo hiyo lipstick ni sumu. Ukitaka kujua lipstick ya bei rahisi ni sumu, nenda kanywe either bia. Si unaona inachemka, ukitia mdomo wako inakatika. Ni ile lipstick uliopaka. Kwa hiyo mimi nimepaka lipstick nzuri, nina nywele nzuri kichwani, nimevaa gauni la bei ndogo, naonekana mzuri zaidi kwa sababu mimi sio mnene. Wewe mnene, vaa kinachoendana na wewe. Nikirudi zaidi nikakutana na wale ambao tayari Mwenyezi Mungu amewajalia, wanasema mashallah. Hey, hey. Kuna clip nakutanaga nazo nasema Mungu angejua huu mwili aliyokupa unautumia kwa makosa kiasi hiki hapa duniani, angeuchukua akampatia mwenye kuutumia kwa matumizi yanayofaa. Kuna baadhi ya watu wana miili yenye maumbo makubwa huku chini, wanatumia miili yao ndivyo sivyo. Okay, umeshapata mwili mzuri ambao ume kiuno kidogo, una makalio makubwa, una mguu mzuri, basi hebu jaribu kuvaa kitu ambacho ukipita mahali watu hawatabaki na gumzo. Unakuta mtu ana mwili mkubwa anavaa skin tight ambayo Hajavata nguo ya ndani ile, na nikisema hivyo anatetemeka hivi, na anahakikisha amepita, kila mtu amemuona. Kama ni harusini, kila mziki ukipigwa anaenda kucheza, anajirekodi kwenye Snapchat huko kwenye mitandao ya kijamii, anatikisika kiasi kwamba ukiwa unafanya hivi mzazi wako akiwa anaona, unaipitisha haraka haraka ile clip ili asije akaona unachoangalia, au mtoto wako asije akaona unachoangalia, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo havimstahili Mungu na vinasababisha wanawake wengine wanaona aibu ambao wana maumbile kama ya kwao. Kwa hiyo wewe mwenye mwili wako tafuta kitu ambacho kinaendana nawe ili uweze kukitumia uendane na mwili wako. Wewe mwenye kupenda maua, mbolea, mahindi, mazao, nipigie ili uweze kupata hii mbolea. Ni bei rahisi sana, haina bei kubwa. Nije kwa wale ambao mnasema mnaugua UTI mara kwa mara na mnapata fungus, lakini pia kuna wengine wana magonjwa ya zinaa, kuna wengine ambao wanapata miwasho, kuna wengine mna matatizo ya bawasili, kuna bawasili ya ndani na ya nje, na yawezekana ya nje haijatoka lakini ya ndani tayari ipo, na unapata ile miwasho ambayo huielewa, unajisaidia, unapata damu kwenye tishu au unapojisaidia unaona damu kabisa kwenye choo. Tupigie simu, tuna suluhisho lako kubwa kabisa. Na zaidi, wewe mwanamke ambaye UTI haikuishi, angalia kwanza unaanika nguo zako za ndani wapi. Kama unaanika nguo zako za ndani, unaanika ndani, huaniki nje. Jitahidi sana kuloweka nguo zako na Super Clean ambayo inakwenda kuua bakteria wote walioko pale kwenye nguo yako ya ndani, na inapokauka inakuwa wale bakteria wamekufa. Kwa hiyo unatumia Super Clean kulowekea nguo zako za ndani, lakini kuloweka nguo zako nyeupe ambazo ni za kutoka nazo barabarani, mlowekee mume wako singlet yake. Anapotoka barabarani, ikionekana hapa pembeni ya shati ikiwa ina rangi tofauti, watu wanamkoti vibaya, na we ndio mke. Loweka ile singlet yake kwa kutumia Super Clean ambayo inang'arisha kwa kiasi kikubwa sana nguo ambayo ni nyeupe. Hii ni Super Clean, unaweza kuoshea tiles, vigae vikang'aa hivi, ukaoshea sink, ukaoshea gari na gari yani ikaglit, ile rangi yake ikaonekana kama glass. Unatumia Super Clean, haichubui mikono, inaacha mikono yako ikiwa na afya na ni kama umefulia sabuni. Unakwenda kutumia Super Clean nyingine, mikono yangu mimi nikishika Super Clean inababuka, yani inababuka, ikiingia tu kwenye mkono hivi inababua mikono yangu, natoka kama nyama nyama. Kwa hiyo hii mi natumia kwenye mikono yangu, haibabui mikono yangu. Sema ninachokiogopa haya matone yasije kama yamerukia nguo yangu, kwa sababu hii ni very strong. Super Clean yetu ni tofauti na Super Clean ya aina yoyote uliyowahi kutumia. Mimi naiogopa nikishika nikiwa na nguo za rangi inababua nguo zangu mara nyingi sana. Nirudi kidogo. Juma lililopita tulipata simu nyingi sana za watu wakiulizia wafanye nini waweze kupungua kilo. Changamoto ya watu ambao wanasumbuliwa na mifupa. Changamoto ya kwanza, 85% ya watu ambao wanateseka na pingili, ute umeisha, magoti hawezi kuchuchumaa, hawezi sijui kufanya nini, mifupa, mgongo, kiuno, kwenye kneecap, kwenye heel hawezi, moto unamuwaka, asilimia kubwa ni wanene. Mwili ukishazidi, ujue magoti yako yanalemewa, kwa hiyo lazima ule uroto unapotea. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kupunguza mwili. Kwa hiyo hakikisha mwili wako unakwenda vizuri. Ufanye nini sasa? Tupigie simu, tutakupatia mwani, moringa, utafute na biskuti ya Jambo ya ndizi banana. Unakula vijiko 6 vya gel, ambapo hivyo vijiko 6 vinatokana na kijiko kimoja cha mwani. Hicho kijiko kimoja cha unga cha mwani unakikoroga kwenye maji ya moto, unapata ile jeli ambayo ni zaidi ya vijiko 6. Unaikoroga na biskuti ya Jambo. Hutumii mashine, ni mkono wako. Ile pakti moja ya biskuti ya Jambo imimine yote kwenye maji kikombe kimoja, then chukua ule uji wa mwani, mwaga mle, koroga pamoja, kula. Ukimaliza meza vidonge 3 vya moringa. Unaweza ukameza asubuhi, mchana na jioni, lakini kama unaenda kazini, meza asubuhi na jioni. Basi unakuwa unaanza kupunguza mafuta kwenye moyo, unaanza kupunguza mafuta ya mwili, lakini ngozi yako itakuwa nzuri na utakuwa unafurahia maisha yako bila stress yoyote kabisa. Nadhani unayenifuatilia mara kwa mara, kuna watu ambao na unaweza ukatumia hivyo na ukapungua, ukaenda ukapima ukaona kilo zako ziko vile vile, lakini ukivaa nguo inapwaya. Kumbuka kwamba ni kwa sababu ya vile vitu ulivyotumia, na zaidi ngozi yako itaanza kukwambia kuna kitu ulichotumia, kwa sababu ngozi yako ina glow na unakuwa unavutia. Tuko pamoja. Kama hujanielewa matumizi hayo nipigie, ila hizo products zinapatikana kwetu. Unapata mwani wa unga. Kama hauwezi kula ule mwani wa kukoroga, unapata mwani wa kidonge. Unapata moringa ya unga. Kama hauwezi kula moringa ya unga, unapata ya kidonge. Yaani sisi tunahakikisha tunampa mtu kile ambacho anaweza kukitumia. Kwa hiyo wewe tupigie. Nazidi kusisitiza wale wenye shida ya pingili zilizoachia, zilizopishana, mgongo umepinda, tupigie simu. Tuna suluhisho kubwa sana. Tunaendelea kuwashukuru wale ambao wanatuletea wateja. Take two, take two. Tunaendelea kuwashukuru wale ambao wanaleta wateja, wanapiga simu za kutoa kwamba tumefanikiwa. Na leo naomba hapo kidogo ni kuache na shuhuda kutoka kwa mdau wetu ambaye tulimpigia simu na akasema kile ambacho kimetokea kwenye mwili wake baada ya kutibiwa kwetu.
Mimea ya Uhai, Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Wengi hawapendagi kusikika kwenye media.
Asante.
Karibu. Hivi uko Dar es Salaam wapi?
Niko mkoa wa Pwani.
Ah, uko Pwani.
Niko Pwani, wilaya ya Bagamoyo.
Okay. Karibu my dear brother. Bagamoyo.
Wilaya ya Bagamoyo.
Tuambie kama hutajali, hata nikipata jina lako nitafurahi, kama hauta.
Taja tu, hakuna tatizo, kwa sababu ni ukweli unaoaminika.
Karibu sana.
Asante.
Tulikuhudumia nini? Ulikuwa na changamoto gani na maendeleo yako yakoje?
Mimi tatizo kubwa lilikuwa nasumbua ni tezi dume.
Ndiyo.
Hili limenisumbua, nimepita kwenye media karibu nyingi tu, kama walinianza na wale walitoka Kenya, walikuwa wanamtumia Leonard Mambo Mbotela. Nikaanza kupata vipimo pale, baadaye enda Mtoni Kidichi, kuna redio moja inaitwa Time FM. Kama nyinyi mnavyotumia hivi vipindi kurusha, na wao pia wakatumia Time FM. Nikaenda Mtoni Kidichi nikatumia dawa zao, wakanihamisha tena, tukaja Mchicha, tukaachana hapo. Waliniambia nirudi kwenye matunda, makorosho, karanga nitumie. Sasa nikaona mbona tiba yenyewe sioni ukamilifu wake, lakini juzi nimeanza dawa kwenu, ilikuwa hatua mbaya sana.
Ilikuwa hatua gani?
Nilikuwa naona njia ya mkojo sasa inaanza kuleta moto na kuwasha kuja kwenye utumbo huku juu, kutoka chini kuja juu. Sasa hapo ndo nilipokuja kwenu haraka mno,
Na ulikuwa unapata haja ndogo kwa usiku mmoja mara ngapi kabla hujatumia kwa usiku mmoja?
zaidi ya mara 5 Moja ama sita saba na bani, wakati mimi nasema silali, nachoshwa.
Na ndio. Ehe.
Lakini tangu nimeanza dawa zenu kutumia mpaka jana nimeanza kuwa nalala saa 5 naamka saa 12.
Ndio.
Nilivyolala nitaamka na kwenda haja asubuhi, tofauti na huko nilikotokea, maana mpaka nilichoshwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hatua mbaya zaidi, mkojo unavyouma wakati mwingine ukichelewa huko nyuma unatoa vyote.
Oh, pole sana. Na unajua hii changamoto ya tezi dume imekuwa ikisumbua watu wengi. Kuna kipindi ulifika ukaambiwa ufanyiwe upasuaji?
Nilifika nilizungumza na dokta mmoja anaitwa Priska. Yuko alikuwa Kisarawe, akahamishiwa hospitali moja ya Kerege. Nikafanya naye mazungumzo tu, akaniambia vipimo ambavyo peke yake viligharimu karibu shilingi 90,000. Vipimo tu. Lakini akaniambia kama unaona unajiamini basi tuende tu kwenye operation, nikamwambia nisubiri. Kwa hiyo nikaamua kutofanya operation.
Nakushukuru sana kakangu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Suna.
Suna, Mungu akubariki. Na sasa unadhani unamalizia hiyo nusu dozi yako ili tuendelee na dozi iliyobaki, alafu ndo uende ukapime.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ninakutakia kila laheri, endelea kufurahia huduma zetu na endelea pia kuambia na wengine kwamba tezi dume bila operation inawezekana, na tezi dume hata kama amefanyiwa operation pia inawezekana kutibika kwa kutumia miti ya nyumbani na akawa salama.
Sawa. Bye.
Na tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu sasa hizi habo zinatambulika na zimeanza kuingia kwenye mahospitali ya serikali.
Ndio. Naam. Tunashukuru sana.
Nakushukuru sana sana, zawadi yako iko pale dukani utaipata. Nimefurahi kusikia ushuhuda, umeniamsha leo vizuri. Napata shuhuda nyingi za meno, napata shuhuda nyingi za watu ambao wana vidonda vya tumbo, mifupa, lakini pia napata shuhuda za tezi dume. Lakini wale watu ambao wanakuwa wameugua tezi dume wengi hawapendagi kusema. Sijui wanadhani kuugua tezi dume ni aibu.
Aibu, aibu. Kwa sababu mkojo unamwagika.
Kwa nini?
Kwa sababu unapokaa na wenzio unajihisi huyu ananitambua kama mimi hapa nanuka mkojo.
Wewe ulikuwa umefikia hiyo hali?
Mimi nilikuwa nafikia yani ya aibu hata mtu mwingine kumwambia, kwa sababu ilikuwa inanitokea mara nyingine njiani, na nilikuwa napenda kutumia sana hizi trucks za kisasa hizi za Kichina rangi nyeusi, kwa sababu mtu hajui kama nimekojoa au nimejiharishia.
Ndio. Jamani, nacheka kama mazuri, lakini ukweli ni kwamba tezi dume inadhalilisha wanaume wengi, na akishafanyiwa operation ya kwanza, ya pili, ndio mkojo unaanza kutoka bila taarifa, inabidi avae pampers. Kwa hiyo tunawaonea huruma sana.
Yupo mtoto mmoja anavaa pampers, nilijaribu kumwambia, lakini watoto wake wamemwambia asifanye chochote kwa sababu daktari ashamwambia, wewe bwana, hapo uliposikia mahala sipo watakudhulumu pesa yako tu. Ndio maana ameamua kutokubali hizi dawa.
Hata kama na miaka 90 akitumia hii dawa ya tezi dume inamsaidia, inamuokoa.
Sasa tunashindwa tumwambieje mtu wa namna hii? Kwa sababu nimeshafika pale nimezungumza naye watoto, lakini huyu kwa sababu sauti sasa imebaki kwa watoto na yule mzee ana uwezo kidogo, basi anawasikiliza na anateseka.
Mwache, unajua.
Sasa kwenda kwenye ibada na shida.
Unajua nikwambie kaka, wasomi wengi hawakubali habo za nyumbani.
Ndio,
Hilo ndo tatizo.
ndio,
Nakushukuru sana kakaangu, Mungu akubariki. Kama nilivyokuambia, utakapoenda kuchukua ile dozi yako ya kumalizia, kuna moja nitakupatia kama zawadi.
atubariki sote. Asante na kushukuru sana.
Thank you very much. Basi mtazamaji, huyo ni moja kati ya watu waliotumia habo zetu na ametoboa. Nisichokipenda nimekutana nacho siku ya leo wakati tukiendelea kuandaa kipindi, nimekutana na tukio ambalo limenisikitisha sana la watoto mapacha kutupwa mtoni wakaletwa na maji ili waelekee ziwani waliwe na samaki. Tukio hili limehuzunisha watu wengi na limesikitisha, watoto wadogo mapacha, na inaonekana mama alivyojifungua au huyo binti alivyojifungua watoto hakuwapa hata nafasi ya kuona ulimwengu. Aliwafunga kwenye mfuko, akaweka na lile kondo lake la nyuma, akawatupa kwenye maji, kwa sababu Mwanza mvua zinanyesha, kwa hiyo maji ni mengi. Kwa hiyo alivyowatupa kwenye ule mto, alijua moja kwa moja wanaenda ziwani na biashara inakatika. Lakini bahati nzuri maiti zimeokotwa kwa kutoka kwenye hayo maji na